Twende, wewe nawe angalia nini?
Koja.
Twende. Twende nini?
Huyu mtu anahitaji msaada.
Ni wako ni wamjua. Hebu twende zetu shuleni.
Ngoja. Kaka, kaka, amka. Una nini? Mbona unalala hapa?
Nilikuwa naokota makopo, kuzunguka zunguka kwangu nikabidi nikaona jua ni kali, nikaja nikapumzika hapa hivi.
Le nalo basi. Tangu kitambo tu nasimama pale watu wanachelewa shule. Haifanya mama huruma kweli kweli.
Pole kwa yote. Umekula?
Sijakula tangu asubuhi.
Pole, yote ni maisha. Na nyumbani kwenu ni wapi?
Hapa mtaa wa kati.
Hebu bwana twende zetu shule tuchelewe.
Mtoto ni nani? Ama ni malaika mwana Mungu?
Sasa mbona pale umenitoa nilikuwa nikakusaidia yule kaka watu.
Twende shule bwana, tunachelewa.
Hata sina muda kwenda shule.
Twende.
Niliomba pesa ya kusonga nikakupatia 10,000, sio umeenda kusonga msongo kama huyu.
Ah, si kusoma peke yake, nilinunua mpaka viatu. Kwani huvioni hivyo viatu wewe hapa?
Oh, sawa basi.
Basi acha mimi niwahi nyumbani, naenda na hii ndoo, maana ama izapata nitafuta huko.
Wewe basi una haraka haraka kweli.
Wajua izapata sasa mama yanitafuta.
Ah.
Juma next tena. Harusi tunayo tuna. Sikia. Leo ni furaha kwa Mama Sidi na familia, tushereke kwa pamoja, familia mzee Juma.
We.
Una hofu, una hofu. Mwana na kijana kule kisimani wanashikana shikana. Kule kisimani kule majuni.
Hana tabia hizo, umemwona wapi?
Kama unabisha twende.
Twende tuone.
Haya, wako wapi? Mbona siwaoni?
Walikuwa hapa.
Tena wewe mbea ukomesha na wanawake wenzako wewe.
Kumbe yangu kashamsema.
Uache msichana mzima wewe, ni uache huo umbea wako wewe.
Si ndio alisema atakuwa hapa, ameenda wapi?
Wewe nawe na chokora wako.
We nawe, hata si vizuri.
Si vizuri, vizuri gani? Hebu twende zetu, achana na ule chokora. Twende zetu nyumbani.
Rafiki yangu, nikwambie kitu.
Mhm.
Ile kijana nataka kumpenda, lakini usimwambie mamangu.
Haya, sawa, mimi sitamwambia ila Haya. Wewe ndapenda chokora. Bado upende watu wenye pesa zao, ndapenda chokora. Mwenyewe hata yualala pale kwa majaa, hajua hata anakula nini, ndapenda chokora.
Lakini Masi usiongee hivyo, niudhi.
Sasa nataka niongee vipi sasa? Nataka niongeaje?
Haya, tuende nyumbani.
Haya, twende.
Juma Mix tena. Harusi tunayo tuna.
Hawa watoto.
Hawa watoto. Kumbe hajapata kwenda shule kuja kupata mapenzi. Hajaniwasha tayari basi mimi. Basi je, ufanyeje? Sasa kwanza wasikilizie.
Juma Mix tena.
Tena sana. Umebamba leo.
Ui. Kumbe watoto hajapata kwenda shule kupata mapenzi. Ngoja wawahi kwanza kamwambie mama yao. Maana nasikia nawashwa hata kasi.
We vipi? Kuna nini?
Mwana mwanao Anet na Masi
Wapi?
kule wakirudi nyumbani kutoka shule.
Mhm.
Hawajapata kusoma kwa shuleni. Wameenda kupata mambo ya wanaume.
Wamepata nini? Wewe umejuaje wewe?
Sina kwambia mimi.
Mbona wewe mtoto mdogo unaombea hivyo?
Ndio kitambulisho changu hicho.
Mwanangu anatoka hapo yeye na rafiki yake wakienda shule, wakaenda shule asubuhi. Alafu wanaambia wanaongea mambo ya wanaume. Mtoto mdogo yule wanaume anajulia wapi?
Sina kwambia mimi wewe.
Wewe niambie chenye umekifuata hapa, lakini usiniambie habari za wanaume. Yule mwanangu bado ni mdogo sana, hajui hata mambo hayo ya wanaume.
Mdogo?
Mm.
Kwanza mwanaume mwenyewe hana sura, hana mbele wala nyuma.
Mm. Umejuaje? Mbona mbea wewe mtoto wewe? Mdogo unaombea, ondoka hapa nyumbani kwangu na nisikuone tena hapa.
Mimi naenda tu kwa nimekusalimia. Shikamoo.
Huo pate yako, mbea tu.
Haya.
Peleka mbea mbele huko.
Haya, bye.
Haya, bye bibi ya chokora.
Masi ushaanza, waniudhi tabia zako.
Apole rafiki yangu.
Twende.
Shikamoo.
Marahaba, jambo mwanangu.
Jambo.
Za shule. Karibu. Nguo basi. Alafu kuna hotpot hapa nimekuwekea chakula chako, sawa? Haya.
Mama, mbona shuleni umeanguka sana siku hizi? Ama mchezo ndio ukuwa mwingi huko shuleni?
Mama, hata afadhali mimi nimeanguka mtihani mmoja. Hao wengine wameanguka mitihani yote.
Eh. Sasa huko shuleni mwanguka, mkifika huko shuleni huwa mnafanya kazi gani huko shuleni? Ama mfuate kusoma nyinyi?
Mama, acha nikwambie kitu. Nakwambia lakini usiseme.
Mhm.
Wameona yule Anet anapenda chokora.
Mm. Chokora yupi tena?
Kuna mvulana mwingine anakaa pale kwa majaa pale.
Eh.
Ehe, huyo huyo mwenyewe.
Sasa nyinyi mwenda shuleni kusoma ama mwenda fuata wanaume kule shuleni?
Ah, kama hata sina hizo tabia.
Sasa sikiza mwanangu, nakwambia. Kama rafiki yako ameanza mchezo wa kupenda wanaume, kuanzia leo nisikuone na huyo rafiki yako. Umenisikia?
Sawa mama.
Haya.
Shikamoo mama.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Utokako?
Jambo. Asante. Aneti kwa?
Yupo ndani.
Mbona toka jana haji shule?
Aneti ni mgonjwa na pia simuelewi. Kila chakula yenye nitapika hapa hali. Kwani kunaendelea nini?
Rafiki yangu, nikwambie kitu. Ile kijana nataka kumpenda, lakini usimwambie mamangu.
Haya, sawa, mimi sitamwambia ila. Haya. Wewe ndapenda chokora. Bado upende watu wenye pesa zao, ndapenda chokora. Mwenyewe hata yualala pale kwa majaa, hajua hata anakula nini, ndapenda chokora.
Lakini Masi usiongee hivyo, niudhi.
Sasa nataka niongee vipi sasa? Nataka niongeaje?
Haya, tuende nyumbani.
We
Hakuna kitu mama.
Aniambie kuna nini kinaendelea? Mbona yani siku hizi amebadilika?
Hamna.
Sawa basi ngoja nikuitie. Njoo aitwa na rafiki yako.
Poa. Mbona kutoka jana huji shuleni? Uko na nini kwani?
Toka jana nilikuwa nikienda pale simuoni.
Nani wewe humuoni? Ile chokora.
Ah, masiwani upi sasa?
Basi nisamee rafiki yangu, sitarudia tena.
Haya.
Sasa wewe ndio nakufanya haukuli.
Eh.
Sawa basi kesho nitakusaidia kutafuta.
Sawa, hiyo ndio point nilikuwa naitaka.
Haya, bye.
Bye. Mama, sasa nasikia njaa.
Kwani uko utokako mfanya nini? Tangu asubuhi wewe hutaki kula wewe. Hebu keti. Yaani niambie kumetoka nini sasa?
Sasa mama sijisikii kusoma.
Umechanganyikiwa wewe mtoto. Wajua babako anapata shida gani kukusomesha? Chenye cha kufanya hutaki kusoma ni nini? Niambie. Keti hapo uniambie chenye cha kufanya hutaki kusoma nini? Wajua babako anapata shida gani huko aliko? Ongea, mimi siongei na bubu hapa. Waondoka. Wanaonyesha madharau mimi. Subiri nimpigie babako.